Ndivyo hali ilivyokuwa waumini wa kanisa la Katoliki, wengi wao kutoka dayosisi ya jimbo la Mombasa, wakiungana na wenzao ulimwenguni kuadhimisha Jumapili ya Matawi jijini Mombasa.
Tawi.
Akiadhimisha siku hii ambayo inaashiria mwanzo wa wiki takatifu kuelekea kusulubiwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, Askofu Mkuu wa Mombasa Martin Kivuva ametoa wito wa ukarimu miongoni mwa Wakristo.
Tuwe Wakenya waadilifu, tuwe Wakenya tunaojaliana, tuwe Wakenya ambao Mungu anapenda tutende yampendezayo.
Askofu Kivuva akitoa wito wa mwafaka kati ya serikali ya kitaifa na madaktari wanaogoma. Askofu huyo amesema mgomo huu umewaacha wagonjwa wakiteseka katika hospitali hasa za umma na kusisitiza kuwa amani kati ya pande mbili itakuwa suluhisho mwafaka kwa tatizo hilo.
Dialogue is always the best, tulisema hivyo, na naamini kwamba suluhu itapatikana. Nasi tunaomba serikali, tafadhali msiweke shingo ngumu kusema mpende msipende. Hii si njia nzuri ya kuleta maafikiano. Kwa hivyo kama kanisa, nia yetu ni ile nia ya mwananchi anayetaka hospitali zetu zirudie kama kawaida, ziwe na dawa, ziwe na wauguzi, kwa sababu hawa wakigoma, hasa public hospitals, mwananchi wa kawaida anaumia.
Kivuva amewaomba wanaotumia barabara kuzingatia usalama barabarani. Hii ni baada ya ongezeko la ajali barabarani kushuhudiwa nchini, hali ambayo imesababisha vifo vya wengi.
Sote tuwajibike kwamba mimi ni dereva, ikiwezekana nijaribu kuenenda kulingana na design niliyofundisha. Tuwe waangalifu na kujua tunabeba maisha ambayo ni ya dhamana. Vijana kama wale ambao wameangamia, kwanza tunawapa pole university, na wale wote wanaofariki katika hali hii ya accidents ama hatari za barabarani, tuhusike sote, nao wanalinda sheria wawe gangari kwamba they are alert also.
Immaculate Karimi, Undugu TV.